Umeona ni kitu gani ambao wale jamaa wanakifanya, maybe media za huku zikifanya zitafika mbali zaidi na zitatufanya tufike mbali zaidi.
Watu wa kule ni wabunifu sana. Media za Tanzania ni zinabuni sana. Nitakuletea mfano mmoja, nilikuwa nipo studio. Sijui kama founder atakuja pale. Lakini kaletewa founder. Ina maana ile ni content ambao wao ndo wametengeneza ile. Wamemuita Nyago tu aje kufanya interview, lakini wana tukio lingine ambao wamemwandalia Nyago. Nani? Kuna kitu kingine wamemwandalia Nyago, na ile kitu ambacho walikuwa wamemwandalia Nyago ni ile kuonekana na founder. Sasa media za hapa kwetu kuna ule watu wanatengeneza matukio lakini hawatengenezi matukio ya watu kuangalia wao ni kina nani. Kwa hiyo kikubwa natakiwa wao wanatengeneza content ambayo ina maana. Kingine tupunguze hizi content za kijinga. Muna, why is Muna ni nani? Yaani mtu anafundisha watoto wetu kuwa wajinga, tunamweka kwenye media. Anakuwa anazungumzika wiki nzima, unakuta ni Muna, Muna, Muna. Wakati hivyo kina Bobu, kina Janja wanatafuta interview kwenye media. Unaona vitu, ndio maana mimi nakatazaga wasanii wangu wasifanye interview. Kwa sababu naamini hakuna interview ambayo hakuna media ambayo itachukua Janja nimpeleke mbali. Mlimshika founder hapa mpaka alifika mbali, sio tulianza naye. Sio kwanza media za hapa ndio zilianza na founder. Lakini hawafanyi tena hivyo vitu. Sasa hivi tunafanya ujinga. Mtu akijiposti vya mbese tumekimbia hivyo. Shaenda kuchukua vya mbese. Ah, fulani ule ni ujinga. Acha kutafuta views, tafuta kitu kilicho bora, tutafika mbali. Tafuta kitu kilicho bora, achana na views. Mimi Nyago sikuwa na post clip kwa sababu ya kutafuta views. Nilikuwa na post kitu kwa sababu watu wanione nafanya kitu ambacho kina akili. Lakini mtu ambaye ana akili anasema, ah, mbona nafanya ujinga? Unaona? Kwa media za hapa kwetu tuwaige wale wanatengeneza kitu ambao hawaangalii views. Ukiangalia interview zangu zote, hakuna ambayo ina views 500,000. Lakini kwa sababu gani walikuwa wananioji? Vile vitu vinakaa pale na ndio content za media kufanya. Usilete ujinga kwenye vitu vya serious. Kwa hiyo kikubwa ndugu zangu, siwachambi, lakini naomba turekebishe, tunaweza kujirekebisha.
Sawa, neno la mwisho kwa watu ambao wanatutazama na wale ambao waamini kwamba Nyagoman sasa hivi ni mfalme wa Nyarugusu na wanakubeza.
Mimi siitwagi mfalme, mimi naitwaga mbuzi la Kibembe.
Mbuzi, kuna kauli ulisema ni
Mbuzi la Kibembe.
Maana ya
mfalme.
Ekelembe.
mbuzi, ya mfalme nisema kwa sababu ndugu zangu wengi huwa walikuwa wananiita mfalme.
Yeah.
Maana ya mbuzi ni God kwa Kiingereza ya God. Wanasemaga ni kitu kilicho bora kwa muda wote.
Yeah.
Na maana mimi ni msanii bora wa muda wote. Hata apewe tunzo nani, mimi ni msanii bora kwa sababu nitakupa na vigezo. Mimi nina hiti za hapa nyumbani. Zikiwa ndogo zipo 50 ambazo zimetoka kwenye kichwa changu. Hiti zikiwa ndogo zipo kwenye kichwa changu. Mpaka sasa hivi kuna wasanii wanapanda kwenye media kunichamba mimi. Mimi ndo nimarudisha kwenye ramani hapa kwetu.
Of course, yes.
Nisema njoo nikusaidie tufanye ngoma hit hiyo hapo, peleka mtaani kaimbe. Sasa na mimi sikuwa na hit kipindi hicho. Lakini wablesi wengi Aratoni, kuna msanii mwingine hivi yupo kule da. Sasa hivi analalamika lalamika naye. Mimi ngoma nzima nimeandika mimi, alafu mpuuzi anaenda kusema eti yeye ndo anaandikia mimi wimbo.
Sasa hivi hayupo da, amerudi. Swaga boy, yes, Swaga boy. Vipi mmekutana naye?
Ndio, lakini pia nilikuwa na swali ya mwisho ni kwamba
Kwa hiyo kikubwa, ngoja nimalizie. Kwa kikubwa ningeomba ndugu zangu wasanii tuweke upinzani wa kazi, tusiweke upinzani wa vitu vya kijingajinga.
Tunamalizia kabisa.
Kwamba nikienda kucomment, unajua kingine wasanii wetu wanachokoseaga, wakiona clip imetrend ndio muda wao kumtafuta mtu. Nitakuonyesha mfano, kuna kabinti kalikuja vizuri Mary. Kuna video yake ya ziwa ilionekana. Huwezi kuamini ile kesi nilipewa mimi. Video yangu Jazima nilikuwa natakiwa nishoot pale kwa kina Mary. Lakini mama yake alikataa. Eti kwamba mimi ndo nimeposti mtoto wake picha ya u. Wakati kuna msanii Mary ndo anatoka, Mary anamzidi Mary zaidi ya miaka 20.
Of course, yes.
Lakini yeye ndo anampeleka Mary kumnywisha bia ya safari. Wewe tumia hiyo bia. Mimi sijawahi kumpa huyu hata pombe, yuko hapa. Kilevi chochote hajawahi kukitumia huyu. Lakini Mary amemkuta Zuu yuko hivi na Mary, na huyu Zuu ni mkubwa kwa Mary. Lakini Mary alikuwa anza kutumia pombe hadharani. Na nyie media mlikuwa mnachukua ujinga huo, mnaposti. Sasa yule akaenda kumposti yule mtoto. Kwa kikubwa wao wasanii wetu wasio na tegemea trending, kwa sababu Mary ka trend nimtafute Mary ili na mimi anipitishe. Tengeneza tukio lako. Mbona uleta kidude cha watoto ukaweka watu wakawa kufuatilia? Tengeneza vingine tofauti na hivyo, leta tena vingine watu wakufuatilie. Lakini ile kutembelea trending za mtu, unaona mzee, kutembelea trending za mtu inakuwa natushusha, kwa sababu yule mtoto mpaka sasa hivi hafanyi kazi. Kwa sababu gani? Video zake za uchi zilisambaa. Na naamini tena ni yule yule msanii aliyemtumia yule mtoto ndio alifanya zile video zimeenda mtaani. Kwa kikubwa tuwe na heshima na sanaa yetu. Tunafuatiliwa na watu wakubwa, watu wa serikali, yani viongozi wa serikalini wanatufuatilia sisi. Mimi nishawahi kuitwa kwenye ofisi yetu ya mkuu wa kambi, akaniita ananielekeza, mdogo wangu fanya hichi, fanya hichi. Wakana niambia hivi hivi sio sawa, hivi unaenda kinyume. Nikasikiliza, kwa nini na sisi tusiwe tunafuatilia vile vitu? Kwa sababu tuna nafasi kubwa sana ya sanaa yetu kwenda mbali. Lakini tukiendelea na ujinga, ndugu yangu, hata mimi Nyago mtaniona tena nimeshuka. Kwa sababu gani ya ujinga?
Watu watatudharau. Wanasema kule kuna Nyago, kumbe kuna ujinga mwingine unaendelea huku. Kwa sasa hivi tuna nafasi nzuri. Kwa kikubwa hapo tupunguze vitu vya kufanya. Kwa kikubwa mimi naipenda sana sana yetu hapa. Kikubwa tena natakachowaachia, sijakataa kuwa na mpinzani wa kambini Nyarugusu. Dar es Salaam sina mpinzani yoyote.
Nyarugusu wapo Nyarugusu.
Wapinzani wangu wapo Nyarugusu.
Okay.
Wananifanya mimi nifanye vitu vikubwa hapo Nyarugusu. Na kingine tuongeze bidii wasanii wa Nyarugusu. Nawapenda sana. Hawawezi kuelewa kwa sababu mimi ukiniongelea mabaya fresh, mimi mwenyewe nitakuja kuongelea nikitereza sawa, kwa sababu ni maisha, lakini tuelekezane kwenye kazi. Huwezi kuamini Tizima Tembo kulikuwa wasanii wengi walikuwa mle ndani. Hata watangazaji walikuwepo, Chaza Kivuruga alikuwepo, alikuwepo Jasikidayo. Wasanii wengi, nami ni Keke, alikuwepo wasanii wengi. Hata Kizoboy naamini alikuja akasikiliza kazi. Vitu kama yani mimi sinaga shida na mtu. Kwa kikubwa tutengeze kazi nzuri ambazo zitapendwa na kila mtu. Na kingine kikubwa mimi nawapenda na nimerudi. Kikubwa nimerudi, eka eka zimerudi.
Okay.
Nitapiga matukio, nitawapiga matukio mpaka wanakufa.
Eka eka ziendelee mpaka waelewe. Tutawachoma moto.
Kwa mwenye mji karudi, mbuzi la Kibembe nimerudi. Kikubwa Wabembe wote duniani tupendane, tufikishe mziki wetu mbali. Na kingine kikubwa, hatuna mziki wetu ila tuna lengo la Bembe to the world. Hatuna mziki wetu lakini tuna lengo la Bembe to the world.
Hatuna mziki ya
Mziki wetu ni Bongo Flava. Hilo tu. Asanteni sana.
mtazamaji wa Mospap TV, huyo ni mbuzi la Kibembe Nyago.
Asante. Baba, twende.
Evera, kama gisi ulivyoona ni kwamba Nyagomeni pamoja na Dogo Zuu wameingia kwetu kempo na watu wamekuja kuwapokea, watu ni wengi sana. Ni kwamba umesikia kile nilichokiongea, jamaa ametimba na wana wamefurahi sana, wake zake pamoja na kundi nzima ya Kirwe imefurahi na inafurahia sana. Gisi unavyoona ni hatari kabisa, Nyagomeni ametimba na pia anasema kwamba yeye ni king wa mziki hapa Nyarugusu kwetu Kempo. Ibara amekuta chopa, wamemletea chopa hapa uwanjani na Dogo Zuu anayo picha ya Nyagomeni mkononi. So kama kawaida, mbuzi la mabuzi ameingia, ametimba, ametimba Kempo. Ni wewe tu kuzidi kufuatilia Joez Media na usisahau kusubscribe, kulike na kucomment. Tuende kwa Shani.